Itende siku ya leo, na niseme wazi, yako mambo amezungumza katibu wetu wa chama hapa, lakini yako mambo ambayo huwa chama ngazi ya kata huwa yanasisitiza kila wakati. Nadhani mwenezi alivyosimama hapa akaona mimi sitaki kurudia, nilishasema mpaka sasa. Kikao cha mwisho alisema mimi nimeshasema, sasa kilichobaki ni nyie kuja kuona wenyewe mtakapopata muda, nishachoka kabisa. Lakini tumefurahi siku ya leo tumeweza kufika, na yote aliyoyasema alikuwa sahihi. Barabara ina hali mbaya, ni kweli ina hali mbaya. Kwa hiyo tumeona yale yote aliyokuwa ameyasema, lakini na changamoto nyingi kabisa. Nashukuru nimeona umeme hapa, na hii ni mojawapo ya kata ambazo naamini mnapata umeme kwa shilingi 27,000. Si ndio jamani? Hapana. Hapana. Umeishia hapa hapa. Hapa hapa ninapouona. Sasa hiyo changamoto pia ilishaletwa na viongozi wa chama wa kata, lakini nilipouona hapa mbele yangu nikajua basi mambo yamekuwa mazuri. Au waliopanga tusimame hapa tuangalie kule, wakaona nikiwa naangalia umeme basi mambo yanakuwa mazuri. Lakini nimesikia hiyo changamoto ya umeme pia tutaifanyia kazi na tutaenda kufuatilia, lakini muamini viongozi wenu wanafuatilia kwa karibu sana. Wako viongozi wa chama wanashirikiana kwa karibu kabisa na mheshimiwa diwani na wenye viti wote wa mitaa sasa wako hapa. Kila mtu angepewa fursa ya kuzungumza angeeleza mtaani kwake umeme haujafika. Sasa basi ameshafika na tumeyapokea. Lakini haya ya barabara pia leo tumejionea wenyewe. Kwa hiyo kama alivyosema katibu, sisi sote tutalishughulikia kwa pamoja. Nilikuwa nasema niungane na mimi na mkuu wa shule na bodi ya shule kuishukuru serikali kwa hawa watendaji ambao wameletwa, kwa maana ya walimu walioongezeka, lakini pia pamoja na uhitaji uliopo lazima ushukuru kwa kile ambacho umeshakipata. Kwa hiyo changamoto ya walimu tumeichukua na tumeisikia, tutaifanyia kazi pia. Zimeelezwa changamoto mbalimbali kuhusu mazingira ya shule, na amesoma hapa mkuu wetu wa shule ama mwalimu mkuu amesoma mengi na mahitaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuhakikisha shule yetu inakaa vizuri, na sisi tumekuja kufanya mojawapo ya hayo aliyoyaeleza. Hatuwezi kuyamaliza yote leo, lakini tunaanzia mahali, na wakati mwingine tutakapokuja basi tutafanya hayo mengine pia. Kwa hiyo siku ya leo tumeleta simenti mifuko 100. Sasa katika yale mahitaji yake aliyoyataja hapa, ameeleza kwamba mifuko inahitajika 106, lakini sisi tumeleta 100. Kwa hiyo itakuwa bado mifuko 6 ambayo kwa namna ninavyomuona katibu hapa anaweza akarekebisha mambo. Yeye mnasemaje jamani? Kwa hiyo itakuwa bado mifuko 6 ya simenti, lakini 100 tumeleta. Na haya mengine yote pia tumeyasikia, na sisi kwa sababu wote tumemsikia mwalimu mkuu, sina haja ya kuyarudia, lakini tumeyasikia. Kwa hiyo wataanza kufanya kazi hiyo ambayo mifuko 100 inaweza kufanya, na naamini wananchi na nyinyi ni washukuru kwa sababu mnashiriki kwa karibu sana kwenye kuhakikisha watoto wetu wanasoma mazingira mazuri. Kwa hiyo naamini changamoto hii ya mchanga iliyotajwa hapo tutaendelea kuchangishana ili watoto wetu wasome mazingira mazuri. Tunatamani watoto wetu wasome, sio tu wasome, waelimike, sio tu waelimike, wasome vizuri, wafaulu vizuri, waje kuwa viongozi wetu wazuri baadaye. Na kama ambavyo leo hapa amezungumza katibu, Huwa nikiwa mazingira ya shule hupenda kuzungumza mambo haya. Sisi kama wazazi tunavyowapeleka watoto shule, tunawaamini wazazi hawa ambao wako shuleni, ambao ni walimu. Hakuna mzazi anapeleka mtoto wake shule akiwa na mategemeo kwamba mtoto wangu huyu hana akili, atafeli. Hayupo, kwa sababu kama angejua asingemleta shuleni. Anamleta shuleni akitaraji wewe uliyeko shuleni utafanya maarifa ili mtoto wake ajue kusoma, kuandika, kuhesabu na aelimike. Kwa hivyo pamoja na changamoto hizi, niwaombe sana walimu mjitahidi. Mmeshaonesha juhudi na mmesoma hapa kwamba hata mnawapa watoto masomo ya ziada, lakini tunatamani sisi kama wazazi watoto wetu wafaulu vizuri na wafaulu wote, ndicho tunachotamani. Sisi kama wazazi hakuna hata mmoja wetu anayefurahia mtoto akifeli. Hata walimu kama wazazi tunafahamu hamfurahii watoto kufeli, lakini tusaidieni, kwa sababu ninyi ndio mliosomea kufundisha watoto. Sisi tutafanya kwa sehemu yetu, na hata hivi tunavyojitokeza kwenye mazingira ya shule mkituambia kuna jambo, ni kuonesha kwamba sisi kama wazazi wa Itende tunawaamini ninyi katika kazi nzuri mnayoifanya, lakini tuko tayari kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo mchango huu mimi nimeleta kama mmojawapo wa wazazi, ili mazingira yenu ya kufanyia kazi yawe mazuri, lakini sasa matarajio yetu ni watoto kufaulu vizuri. Itende hoye! Mkuyuni safi!